Ahlan mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena nikukaribishe, lakini pia nikualike katika wasa wa kipindi chako pendwa kabisa, kipindi kinachokujia muda na wakati kama huu kila siku zilizokuwa zinakujia katika uso wa dunia. Leo tupo katika maeneo ya Makunduchi huku, maeneo ya Makunduchi Koba, tuko Makunduchi Koba huku, tumepata fursa kuja kutembelea huku, lakini leo nataka nikumbuke ili wewe ndugu yangu ujifunze yanayohusu masuala ya dini ya Kiislamu. Leo nimekumbuka kwamba Khalid bin Walid huyo alikuwa ni miongoni mwa masahaba, lakini Khalid bin Walid, hivi unatambua kwamba Khalid alipigana dhidi ya Waislamu katika vita vya Uhudi? Yaani Khalid bin Walid katika vita vya Uhudi alipigana dhidi ya Waislamu. Manake kipindi hichi Khalid ilikuwa hajaslimu, ilikuwa yupo katika upande wa makafiri. Kwa hiyo hivi ni vita pekee ama ni miongoni mwa vita ambavyo Khalid bin Walid alipigana dhidi ya Waislamu. Mimi nimekumbuka, lakini wewe umejifunza mingi kutokana na hilo. Naamini inawezekana ilikuwa hujui, lakini hata kama ilikuwa unajua, pengine ilikuwa hujui hakika wake ukoje, lakini nimekujuza, nimekudokolea, nimekudadavulia walau kidogo, ili kusudi upate faida na ufaidike na Riyadh TV. Narejea kukumbusha kwamba Khalid bin Walid katika vita vya Uhud alipigana dhidi ya Waislamu. Maana yake alipigana, yeye alikuwepo katika upande mwingine ambao kuwa si wa Kiislamu. Leo nikuletea swali la leo linasema kwamba ni vita gani ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu? Narejea swali ili ulifahamu vilivyo. Nitajie vita ambavyo malaika walipigana ama malaika walishiriki katika vita hivyo kuwasaidia Waislamu. Kuna vita vingi ambavyo vimepigana dhidi ya Waislamu na makafiri na Waislamu wakafanikiwa vizuri, lakini kuna moja miongoni mwa vita vikubwa ambavyo vilipiganwa, malaika waliingia katika vita hivyo na wakapigana wakawasaidia Waislamu. Ndipo pale baadhi ya maswahaba walikuwa wanaona swahaba anaponyanyua upanga tu kutaka kumdhuru kafiri, basi alikuwa anaona kichwa chake tayari kinadondoka chini. Walikuwa wanashangaa ni nani anayefanya hivi, lakini mwisho wa siku wakajulishwa kwamba hawa walikuwa ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuja kuwasaidia. Hilo ndo swali letu la leo, na kuachia hapo mtazamaji wangu wa Riyadh TV. Hebu nijibu kupitia comment hapo chini. Wewe unakumbuka ni vita gani ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu? Mimi sina kubwa, tuingie mtaani Makunduchi Koba huku tuwakute vijana kutujibia swali letu hili. Tuungane pamoja inshallah. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh mbona.
Bwana, unaitwa nani kwa jina lako?
Kwa jina naitwa Sahir Suleiman Vuai.
Nani?
Sahir Suleiman Vuai.
Hapa tulipo panaitwaje?
Hapa tulipo panaitwa Makunduchi Koba.
Makunduchi Koba.
Mhm.
Ni mwenyeji wa eneo hili?
Mimi ni mwenyeji ehe.
Bwana, mimi nataka uniambie ni vita gani ambavyo Waislamu walisaidiwa na malaika?
Hapo bosi wangu sipajui hapo.
Yaani vita ambavyo vilipiganwa lakini Waislamu wakasaidiwa na malaika. Walitumwa malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waende ama wende wakawasaidie Waislamu katika vita fulani hivi. Vilikuwa ni vita gani?
Ta sijui.
Unavikumbuka japo vita vile ambavyo kwa Waislamu wamepigana na makafiri?
Hata siviji.
Huviji.
Eh.
Upo tayari kujifunza?
Ni tayari eh.
Basi tujifunze masala ya dini, lakini kupitia Riyadh TV na vyombo vingine vya habari ambavyo vitakuwa vinakuletea masala mbalimbali ya dini ya Kiislamu ili uweze kunufaika zaidi inshallah.
Na nipo tayari.
Upo tayari? Haya, inshallah. Shukran.
Shukran.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mambo vipi?
Safi tu kwema.
Kwema. Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Naitwa Shahran Zaur Tamali.
Shahran.
Naam.
Shahran ni mwenyeji wa hapa?
Ndio.
Hapa tulipo panaitwaje?
Koba.
Koba. Koba wapi?
Koba Makunduchi.
Makunduchi Koba.
Ndio.
Bwana, mimi nataka unitajie vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa vita gani?
Vita vya Handaki.
Vita vya Handaki.
Ndio.
Vita vya Handaki ndivyo ambavyo Waislamu malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu.
Ndio.
Uhakika?
Nafikiri ndio.
Shahrani wewe.
Ndio, naam.
Uko tayari Shahrani rafiki yangu kujifunza?
Naam, nipo tayari.
Basi tujifunze masala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kutambua mengi yanayohusu Uislamu wetu. Na Riyadh TV leo imepata fursa ya kuja kutembea huku Makunduchi kukutana na nyie vijana ili kukupeni mawili matatu yanayohusu ladha ya dini yetu ya Kiislamu inshallah. Upo tayari kujifunza sana?
Nipo tayari, nipo tayari.
Basi inshallah tujifunze zaidi.
Haya, inshallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Musa.
Musa ni mwenyeji wa eneo hili?
Sana ni mwenyeji.
Hapa panaitwa Makunduchi. Kijiji gani hichi?
Koba.
Makunduchi Makoba.
Koba.
Koba.
Ba.
Koba.
Ndio.
Makunduchi Koba. Okay, shukrani. Mimi nataka nitajie vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa ni vita gani?
Vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu.
Kuna vita miongoni mwa vita Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika waende ama wende wakawasaidia Waislamu ili waweze kufanikiwa na wakatoka na ushindi mzuri tu. Vilikuwa ni vita gani?
Badri.
Vita vya Badr.
Ndio.
Uhakika.
Nahisi kama uhakika.
Mashallah, umekumbuka. Wengine watajifunza kutokana na kile ambacho umekikumbuka.
Asante.
Unajisikiaje kukumbuka kitu ambacho kwa kina ladha na muonekano mzuri mbele ya macho ya Waislamu?
Na furaha tu.
Una furaha?
Ndio.
Unajisikiaje Riyadh TV kuja kutembelea maeneo ya Makunduchi leo na kukutana na wewe?
Najisikia raha.
Basi inshallah tuifuatilie Riyadh TV ili tuweze kupata mengi mazuri yanayohusu dini na dunia inshallah.
Okay, Mungu akipenda.
Inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za leo?
Safi tu.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Haji Atibu Haji.
Haji ni mkazi wa hapa?
Ndio.
Panaitwaje hapa makazini kwako?
Hawa wanaitwa Makunduchi.
Makunduchi gani?
Makunduchi ya Koba.
Makunduchi ya Koba au Makunduchi Koba?
Makunduchi Koba.
Makunduchi Koba. Bwana Haji, nataka unitajie vita ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma malaika kwenda kuwasaidia Waislamu na hatimaye Waislamu wakafanikiwa wakatoka na ushindi mnono. Vilikuwa ni vita gani ambavyo kwa walishiriki malaika?
Vita vya Uhudi.
Vita vya Uhudi.
Ndio.
Haji we.
Ndio.
Vita vya Uhudi ndio vita ambavyo kwa malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu.
Kwa muonekano wangu kama ndio ndivyo.
Upo tayari kujifunza Maalim Haji?
Ndio.
Basi tujifunze masala ya dini ya Kiislamu ili tuweze kuelewa, lakini pia tuweze kunufaika na mambo yanayotuhusu sisi Waislamu. Upo tayari kujifunza?
Ndio, niko tayari.
Unasoma darsa au madrasa?
Baadhi ya siku kidogo mzee ananichukua.
Unakuwa unaenda kwenye darsa?
Ndio.
Basi inshallah tuzidi jitihada, lakini pia tumuhimize yeye mzee, maana ikifika muda tumwambie mzee, muda wa darsa tayari, twende hivi na hivi, ili kusudi tuone kwamba masala kama haya tunayapata vizuri inshallah.
Ndio.
Nikushukuru.
Sawa.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Mamboda.
Unaitwa nani?
Naitwa Rashad Ihsan Jihad.
Rashad, hapa tulipo panaitwaje?
Hapa panaitwa Makunduchi Cottage.
Makunduchi Cottage.
Ya.
Tumekukuta maskani hapa. Maskani yenu inaitwaje?
Maskani yetu sio bila shaka inaitwa Mboga Saba.
Inakuitwa Mboga Saba. Kwa nini ikakuita Mboga Saba?
Kwa sababu Mboga Saba ni ile stage ya kwamba kuna mkamtu sifa. Umesoma?
Wewe na mimi nataka unitajie vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa ni vita gani?
Vita vya Uhud.
Vita vya Uhudi.
Uhudi. Vita vya Uhudi ndio vita ambavyo ameshiriki malaika kwa kuwasaidia Waislamu.
Uhakika?
Bila shaka kama hivyo.
Bwana.
Hakika.
Upo tayari kujifunza?
Mbona nipo tayari kujifunza.
Basi tujifunze zaidi na zaidi. Naamini unajua. Ila unahitaji kujua zaidi ili tuweze kujua mambo mengi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu.
Kweli.
Hapa Mboga Saba hapa pia mwe mnafundishana fundishana. Vipi, uko tayari kuwafundisha wenzako Mboga Saba?
Nipo tayari kuwafundisha wenzangu wa Mboga Saba.
Basi inshallah tujifunze, lakini pia tuifuatilie Riyadh TV. Unajua Riyadh TV?
Naisikia tu bali kwamba mmekaa kitako na hilo la sijaiona mpaka siku moja.
Lakini unakuwa unasikia sikia vijana wakisema Riyadh TV.
Nasikia tu sifa zao.
Sifa zao zikoje?
Yani sifa zao ni nzuri, wana nasikia wanaburudisha fresh tu.
Kwenye masuala ya dini.
Japo kukoswa kuna furahi kwa kipindi chao.
Hata kama umekoswa unafurahi uko na vipindi vyao. Shukrani bwana, asante sana.
Inshallah. Karibu ni kuno Makunduchi. Mukaja muje. Hapo njo Mboga Saba hatuna mangasa mtuvo. Yo timu nakuja mgeni awejaje kakaribishwa fresh.
Hebu mwambie mtazamaji wa Riyadh TV endelea kufuatilia Riyadh TV.
Mimi leo kitu ambacho mchomfurahisha kwamba mmoja kuno kwetu kae kuja kututembelea nasi kwamba mnatukumbuka. Tunashukuru sana, muzidi kuja. Karibuni.
Basi tukija tutakuja.
Inshallah tunakungojani na mkaje mtuambie mapema tuchakutulia ni zawadi. Kama ndizi ndizi hizo. Jo tunayo mambo ya kupanda panda midizi midizi mitungule kibao kuno kae. Mkaje mapema mkatuambia tu tunakuja siku fulani basi tuchakutuliani.
Mnapanda midizi au mnapanda migomba?
Ndio hiyo yo. Tupanda migomba.
Okay bwana, shukrani sana.
Okay poa, karibuni.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa ngapi?
Jaje?
Unaitwa nani?
Lukman Hassan Naso maarufu Malei hapa.
Lukman Hassan Nasor maarufu Marei.
Malei hapa, Malei.
Hapa tulipo panaitwaje Marei?
Panaitwa Malei, yani maskani ya Malei hiyo.
Maskani ya Marei.
Malei.
Huu mtaa huu tuliokuwepo sasa hivi panaitwaje?
Huu mtaa Kiongoni.
Kiongoni Makunduchi.
Makunduchi Kiongoni, Makunduchi Koba.
We hapa ni kama nani katika maskani hii?
Hii maskani mimi ni kama kijana tu hapa.
Eh bwana, mimi nataka unitajie vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa vita gani?
Babuku ya Zongo sasa.
Eh?
Kunzongo, kunzongo.
Mekuzongo.
Kunzongo hapo masi vitambu kunzongo hasa.
Dini si unajua?
Dini baadhi ya maneno kidogo kidogo macho chetu njo hicho kwa hanjo kinshinde. Sifika popote.
Unajua japo vita vile vitatu ambavyo kwa Waislamu wamepigana na makafiri.
Vita bwana mimi napenda mnamo TV tu bali ngasi viji.
Vita gani umeviona kwenye TV?
Si kutambu kwambe vita gani? Mimi najionea tu. Tulia.
Okay, shukrani. Uko tayari kujifunza lakini?
Kujifunza ukamfunza yenywa tayari.
Basi tujifunze kupitia Riyadh na masala mengi ya kijamii, lakini pia masala yanayohusu dunia yetu ya Kiislamu tuyafuatilie kupitia Riyadh TV Online ZNZ inshallah. Upo tayari?
Hapa na shaka, hapa na shaka.
Basi shukrani.
Njoo.
Waambie watazamaji endeleeni kufuatilia Riyadh TV.
Nini?
Endeleeni kufuatilia Riyadh TV.
Kunzongo. Itashinda kutamka. Itashinda kutamka hayo mkegano ya nyuma bodyguard yangu.
Basi sawa inshallah, shukrani.
Njoo malizi sasa kuna mahaku nzongo mambo ya oxygen kuna ntenda watu waje furahi tu mohe poa tu.
Tutayatoa yale, tunayatoa yale.
Au sio? Haya tuendelee, bado mesijarizika, tuendelee.
Basi endelea chengine unachotaka wewe zungumza.
Wewe nyambie menjonjoe.
Mimi ndio sijui chengine kitu gani.
Ya, Bodyguard wangu kuna mengine naweza kuongezea au?
Inshallah sina.
Hebu tutajie wewe vita ambavyo wameshiriki malaika kuwasaidia Waislamu.
Japenda Korea.
Vipi? Vita, nitajie vita ambavyo subiri nakamata mie, mimi nitakupa tu.
Kama tabia.
Kwanza hapa naitwaje hapa?
Kiongoni Makunduchi Halani kwenye tume ya uchaguzi.
Tume ya uchaguzi.
Hiyo hapo.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Ramazan Idi Shumbagi maarufu Dibala.
Dibala.
Yasa.
Sasa Dibala, wewe bodi huyu bosi wako kuna swali limemshinda kujibu. Sasa wewe mtu unayekaa nyuma yake au bodyguard, tutuambie vita gani ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu, vilikuwa vita gani?
Niulize tena. Kidogo.
Unitajie vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu, vilikuwa vita gani?
Nishasahau kidogo, nishasahau.
Ngoja kidogo kaya mimi tuendelee mimi na wewe. We mimi naweza ngakuuza ya we hivyo vita kuvijua.
Nishasahau shaha.
Mimi navijua sana.
Haya nyambia ya wewe na membate. Kwa ufupi amivifahamu.
Nitakwambia tukishakumaliza kuuliza hapa wengine, nitakwambia ni kwa nyote wote mfaidike navyo.
Kwa nini usiniambie kabisa ngavitambua? Kumbe kuna ntekia Sivyo. Tuendelee kumhoji message kwa.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Hesam boy.
Hesam Boy.
Yeah.
Jina lako halisi Hesam Boy, unaitwa nani?
Hesam boy ndo nilopewa na wazee.
Hesam Boy.
Yeah.
Ala, Hesam Boy hapa tulipo panaitwaje?
Makunduchi hapa Kiongoni.
Makunduchi Kiongoni.
Maarufu Malei.
Marei Zanzibar.
Yeah.
Hebu nitajie vita ambavyo wameshiriki malaika kwa saidia Waislamu, vita gani?
Bosi wangu mimi anashoni sisi so afika alhamdu tu.
Kwa nini hujasoma chuoni?
Makwaju mengi sumku makwaju, sumku makwaju, makwaju mengi wanatupiga vibaya walimu wao.
Unafanywaje?
Wanatupiga vibaya walimu tu sumkusuwe.
Musumku.
Tusumku chuoni wanatupiga vibaya walimu.
Kwa hiyo kaamua kusumku.
Nkasumka. Wanatupiga vibaya walimu wao.
Kusumka katika Kiswahili cha kawaida ni nini?
Mesumka. Vipi?
Kusumka ndo nini?
Nimekimbia.
Mtazamaji wa Riyadh TV, neno jipya, umesumka. Kasumka jamaa chuoni. Unakumbuka kama Bwana Mtume alishikwa hapa na Jibril akaambiwa ikra.
Akambwa ikra.
Yaani akaambiwa soma, akasema sijui. Akashikwa kikosi hapa. Ili kusudi ule ni mfano kwamba unapotaka kupata elimu lazima kuna vitu vitatokea vikiwemo hivyo kupigwa, ili mradi uwe na bidii ya kusoma. Sasa wewe umesumka kwa sababu gani?
Akiti
Wewe umesumka kwa sababu gani na wakati ndio miongoni mwa vitu vya kusoma?
Ata Wakati mwingine ukikimbia chuoni wanakupiga vibaya walimu hao. Wanakupiga sifa, wanakukomoa mwanangu ili usome, lakini anaharibu. Wakati mwingine wanakupiga vibaya ili usome, lakini wanakuumiza, wanakupigia sifa nini.
Kwa hiyo kikitokea chuo ambacho hakipigi bakora sana utakwenda.
Nitaenda.
Chuoni umefika sura gani mwisho?
Alhamdu.
Ukiswali unaswali vipi kama mwisho umefika alhamdu?
Nimefika alhamdu, lakini kuswali najua.
Unajua?
Ya.
Okay, shukran.
Okay.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Naitwa Awesu Ahmad Idrisa Mudu.
Awesu ni mwenyeji wa eneo hili?
Sana tu.
Hapa tulipo panaitwa Makunduchi gani?
Koba.
Makunduchi Koba.
Omalei.
Au Malei. Malei ni maskani ya Makoba. Maskani ile pale ndio inaitwa Malei.
Ni kuanzia eneo hili mpaka duka lile.
Haya mzee wa ramani. Hemu madrasa kwanza, umepita madrasa?
Nimepita sasa baadaye nikakimbia.
Kwa nini ulikimbia?
Ubisaliza ujana mwingi.
Ujana eh? Basi tuusaliti ujana ili kusudi tupate mambo mengi yanayohusu dini ya Kiislamu. Swali langu la mwanzo linasema hivi, au swali langu linasema hivi, niambie au nitajie vita ambavyo malaika walishiriki kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa vita gani?
Sema kweli sija au nimesahau sema kweli.
Unakumbuka vita vyote ambavyo wamepigana Waislamu na makafiri? Hebu nitajie japo viwili ambavyo unavikumbuka wewe.
Vita vya jihadi
Vita vya jihadi jina lake, kwa sababu kila vita vilikuwa vina majina. Kwa mfano nitakutajia kimoja, pengine vita vya Hunain. Nitajie vita vingine.
sema kweli kwa majina yake siyajui.
Upo tayari kujifunza?
Sana tu.
Basi tujifunze. Naamini huku Makunduchi ipo misikiti ambayo inasomesha darsa, lakini pia wako walimu ambao wanasomesha vijana mbalimbali ili kusudi kuhakikisha kwamba masala yetu ya dini ya Kiislamu basi tunayapa kipaumbele ili kuweza kujua mingi inayohusu dini na dunia. Tujifunze ndugu yangu, muda bado unao, lakini pia umri wako unakuruhusu. Tusikae tu maskani, japokuwa ndio tunakaa tunataka tu relax muda mwingine tu refresh mind, haina mbaya, lakini na dini pia tuipe kipao mbele inshallah. Unani promise utajishughulisha na masuala ya dini?
Sana tu.
Basi inshallah tufanye hivyo.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi?
Poa.
Kwa faida mtazamaji wa Riyadh TV, unaitwa nani?
Nakutoa Muhamadi Daudi Ameri.
Muhammad ni mwenyeji wa hapa?
Ndiyo mwenyeji hapa, mzaliwa hapa hapa.
Panaitwaje hapa tulipo? Jina la huu mtaa unaitwaje?
Hapa Kiongoni.
Kiongoni.
Naam.
Muhammad, nataka uniambie vita ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu vilikuwa ni vita gani?
Vita ambavyo washiriki malaika kwa sababu ya Uislamu. Vita vya Uhudi.
Vita vya Uhud.
Naam.
Uhakika?
Uhakika.
Unasoma darsa au madrasa?
Sasa sinasoma.
Upo tayari kujifunza yanayohusu dini na jamii ambayo kwa yana faida kwa Waislamu?
Niwa tayari.
Basi tujifunze zaidi masala ya dini, lakini pia masala ya kijamii ambayo atakuwa na faida kwetu sisi Waislamu ili kusudi kusukuma gurudumu la Uislamu mbele inshallah.
Sawa sawa, niwa tayari nalo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo vipi?
Fresh.
Kwa faida mtazamaji Riyadh TV, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hamid Hatibu.
Hamid Hatibu ni mwenyeji wa eneo hili?
Yeah.
Hapa tulipo panaitwaje?
Kiongoni.
Kiongoni wapi?
Kiongoni Koba.
Kiongoni Koba. Wewe mimi nataka nitajie vita ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa ni vita gani? Kuna vita fulani ambavyo malaika walitumwa ama walipewa amri na Mwenyezi Mungu waende wakawasaidia Waislamu katika vita fulani. Vilikuwa ni vita gani?
Siweji.
Huviji. Unasoma chuoni?
Chuoni ta.
Eh?
Ta sina soma.
Husomi? Kwa nini husomi chuoni?
Jo wakuwa nsome na wasezi yangu hako. Chuoni kuna nakele watupu.
Kwa wanawake watupu.
Wanakele watupu.
Ah, wanakele. Watoto wadogo wadogo watupu.
Wadogo watupu.
Basi hata darsa pengine unakwenda kwenda jioni jioni.
Kwa kuno darasa ya kuwa nyende sijaikuta.
Upo tayari kujifunza lakini? Tujifunze basi masala ya dini ya Kiislamu kwa sababu umri bado ni mdogo, lakini pia umri ni mfupi, kwa sababu muda wote tunaweza tukaondoka katika uso wa dunia. Ili tukiondoka basi walau tuwe na kitu cha kwenda kumueleza Mwenyezi Mungu kwamba kwa muda ambao kwa nimeishi duniani Nimefanya hichi ambacho kwa kilikuwa na tija kwa upande wa dini yetu ya Kiislamu inshallah.
Nipo tayari kujifunza, nitajifunza.
Basi inshallah, shukrani sana.
Asante bana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za harakati?
Habari za harakati nzuri.
Vipi mkurugenzi, habari za hapa, habari za siku, habari za muda, habari za majukumu?
Habari za majukumu mabaya, mambo magumu Makunduchi yetu, kusema kweli maisha magumu. Vijana tunapata changamoto mbalimbali, nyingine mbaya, yani za kusikitisha sana tu katika jamii yetu.
Inshallah, kwa faida ya mtazamaji, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Saif Ali Isa.
Sefu Ali Isa. Hapa tulipo panaitwa kijiji gani?
Panaitwa Kiongoni.
Kiongoni.
Ndiyo maskani ya Malei, vijana wa Malei.
Mtaa wa Kiongoni, maskani ya Malei. Okay, asante sana. Bwana, mimi nataka unitajie vita ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu. Vilikuwa ni vita gani?
Vita vya jihadi, Uhudi, chengine cha tatu kile.
Vita vya jihadi na vita vya Uhudi.
Ndiyo.
Hivi ndio vita ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu.
Ndiyo.
Uhakika.
Uhakika.
Bwana.
Ndiyo.
Upo tayari kujifunza?
Ndiyo.
Basi tujifunze masala ya dini ya Kiislamu. Naamini dini yetu ni kitu kizuri na kikubwa ambacho kitatusaidia na kitatupa nafasi nzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Basi inshallah tujifunze zaidi na zaidi ili tupate mengi mazuri.
Asante, nashukuru.
Shukran sana. Naam, mtazamaji wa Riyadh TV, bila shaka umepata kujifunza, lakini pia umekumbuka kutokana na kile ambacho wamekikumbuka wenzetu. Umejifunza kutokana na kile ambacho wamekikumbuka wanajamii, lakini pia wanakoba au wana Makunduchi huku. Tumekuja leo Makunduchi kuhakikisha kwamba ndugu zetu, lakini pia vijana wenzetu tunawafikishia swali ili waweze kunufaika na kujifunza kupitia Riyadh TV Online ZNZ chini ya usimamizi na uongozi wa HB Hamad Bakari, kama ninavyokuletea maswali haya, na nyuma ya kamera akikuwepo Maua Maalim akini seti vizuri. Swali letu la leo labda niweze kulirejea ili uweze kulifahamu tena. Swali lilikuwa linasema kwamba ni vita gani ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu? Ni vita gani ambavyo walishiriki malaika kuwasaidia Waislamu? Katika historia ya Kiislamu kuna vita vingi vimepiganwa dhidi ya makafiri na Waislamu, lakini kuna vita ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwateremsha malaika waje kuwasaidia Waislamu vita. Vipo vita hivyo. Jibu sahihi ama jibu lake au jibu la swali hili, jibu lake linasema kwamba vita ambavyo malaika waliwasaidia Waislamu vilikuwa ni vita vya Badri. Hilo ndio jibu sahihi. Wapo ambao wamepata, lakini wapo ambao wamejaribu, ili mradi kila mmoja alijibu vile ambavyo anahisi ni sahihi. Mimi sina la ziada wala sina la zaidi. Hadi wakati mwingine. Shukrani za pekee nimpelekee bosi wangu ambaye kuwa leo amenitoa kutoka mjini mpaka hapa Makunduchi, Yasir Salim Ali Kasim Katelefon. Hongera sana, mashallah, Mungu akuzidishie kwa udhamini wako kwa kutufikisha hapa Makunduchi. Nikushukuru sana. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa inshallah. Kwa heri ya kuonana.